Mimi kwa jina naitwa Hamis Kisoi, ni katibu mkuu wa chama cha mpira mkoa wa Dodoma, lakini ndiye msimamizi mkuu wa kituo hapa Dodoma. Kubwa zaidi ni kwamba kama tulivyosikia kwamba tunaelekea katika mchezo wetu mkubwa kati ya Dodoma Jiji na timu ya Simba. Hivi ninavyozungumza ni kwamba tayari tumeweza kukaa kikao cha pamoja kati ya chama cha mpira wa miguu mkoa kwa maana ya uongozi au mimi msimamizi wa kituo na wenzetu wa Dodoma Jiji. Kubwa zaidi ni kuangalia maandalizi ya mchezo huo. Lakini katika maandalizi ya mchezo huo tumeweza kuangalia vitu viwili. Kwanza, kama mnakumbuka katika mchezo wa awali kati ya Dodoma Jiji, kati ya Simba na JKT, kuna mambo mengi sana yaliweza kusumbua.
JKT.
Watu walikuwa na tiketi ambazo walisema kwamba kuna mahali wanakwenda wanatakiwa kuingia, lakini hawaingii kwa sababu maeneo yalikuwa yanaonekana yamejaa. Kwa hiyo cha kwanza tulichoweza kukaa katika kikao chetu cha awali kwanza ni kufanya tathmini ya kuona ni jinsi gani watu wanaweza wakakaa na basi pasiwe na gubza. Pamoja na hilo lakini pia vile vile tumeweza kupanga viingilio katika mchezo huo, na viingilio hivyo vitakuwa vya aina nne. Tutakuwa na VVIP ambayo kiingilio kitakuwa ni shilingi 25,000. Kutakuwa kuna VIP A itakuwa ni shilingi 15,000. Kutakuwa na VIP B itakuwa ni shilingi 10,000 na mzunguko itakuwa ni shilingi 5,000. Tumeweka viingilio hivyo ili kuweza kutoa nafasi kwa watu kukaa katika maeneo ambayo wao watafikiri kwamba wanaweza kukaa kutokana na viingilio vyao hivyo. 25,000 kutakuwa na vitu kipindi cha half time kutakuwa na viburudisho pia vile vile kama vile vinywaji na bites. Ndio maana tumeweka kiingilio cha shilingi 25,000. Ni eneo ambalo tutaliwekea ulinzi mkali na tutahakikisha kwamba atakayekata tiketi ya shilingi 25,000 atakwenda kukaa maeneo ambayo yanapaswa kukaa. Hakutajitokeza usumbufu tena kama ulivyojitokeza katika mchezo uliotoka. Ndio maana tumesema kwamba tumeanza kufanya tathmini ya awali, lakini kesho mchana kamati ambayo tumekutana jioni hii tutakutana tena kwa kuja kufanya mahesabu kamili kwamba tutahesabu mtu mpaka mtu na kuona tutapangaje viti vya VVIP pale na VIPA kuhakikisha kwamba ile namba ambayo tutakaipata ndio hiyo tutakayouza tiketi. Ikumbuke kwamba apati kutoka tofauti na wale watu ambao tutauza tiketi, kuna watu ambao wataingia kutokana na nyadhifa zao kama vile mkuu wa mkoa, labda ofisi ya TAKUKURU. Hao ni watu wanakuwa special. Kwa mfano labda timu, kila timu huwa labda inapewa nafasi labda 5 au 10. Hivyo tutazingatia kuhakikisha kwamba tunaepusha usumbufu kama uliweza kujitokeza hapo awali. Asante sana.
Sawa. Na katibu, kulikuwa hapa katikati kidogo kulikuwa na changamoto kama ya pichi. Sasa unaweza kuizungumziaje kama msimamizi wa kituo kuelekea mchezo huu, uwanja upoje?
Naridhika na maandalizi ya pichi. Nafikiri tuko karibu, tunafanya kazi kwa karibu sana na meneja uwanja. Pichi iko vizuri, pichi iko vizuri. Tulisumbuliwa kidogo na mvua na kidogo kuna tamasha moja la muziki lilipita, lakini kama mnavyoweza kuona nyinyi wenyewe uwanja uko vizuri sana, uko vizuri. Ni wiki tu iliyopita tuliweza kufanya ukataji wa majani. Kwa mfano nafikiri mnaona sasa hivi yamechipua kabisa na yamefunga vizuri, yanaruhusu mchezo kuchezeka katika vile viwango vinavyokubalika. Lakini tunaendelea kwa sababu mengine yaliyojitokeza yanabaki kuwa kama mafundisho. Tunaendelea kuzungumza na wenzetu wa CCM kuona kwamba ikiwa kunaweza kutokea matamasha kama yale, basi waangalie wenyewe, kwa sababu katibu mkuu wa CCM ni mmoja kati ya mtu anatembelea sana hapa uwanjani, na mara nyingi tumeweza kujadiliana mambo mawili matatu, lakini pia vile vile mwenyekiti wa CCM mkoa Mzee Mkano anafika sana sasa hivi uwanjani, na kuna mengi sana ambayo tunashauriana nayo, na yeye mwenyewe anakubali kwamba vile vitu tunavyomshauri basi tuendelee kufanya vitu ambavyo vina afya njema kwa ajili ya pichi yetu. Pichi iko vizuri tayari kabisa kwa michezo yote inayokwenda kuanza hivi karibuni.
Sawa.
Katibu, tunahitaji kufahamu kwamba umezungumza kuhusiana na viingilio, si ndio?
Naam.
VIP na VVIP. Mlango gani utatumika kwa pesa ya mzunguko na mlango gani ambao utatumika kwa pesa ya VIP? Maana mechi zilizopita kulikuwa na mkanganyiko.
Naam. Of course kwa VVIP na VIP A hawa watatumia mlango mmoja, lakini kutakuwa na utofauti wa tiketi. Kwa hiyo wakishaingia hapa kutakuwa na mtu wa protocol ambaye atamuonyesha wewe wa shilingi 15,000 utaelekea wapi na wewe wa shilingi 25,000 utaelekea wapi. Hawa watatumia mlango mmoja ambao ni mlango wa juu gorofani, nyuma ya jukwaa kubwa. Na watu wa shilingi viingilio vya shilingi 10,000 Ambayo huwa yanatambulika kama majukwaa ya kwenye kimvuli, watatumia geti la netiboli na geti la upande ule wa kwa Chabase kwa watu wanaofahamu. Lakini wale wa mzunguko watatumia mageti yale ya upande wa mashariki. Tumefanya hivi ili kuepuka usumbufu. Na haitaruhusiwa kabisa. Kwanza hata uuzaji wa tiketi mbele ya geti husika ndipo na tiketi zitauzwa. Kwa hiyo VVIP na VIPA vitauzwa gari moja na gari itakuwa karibu na mlango huo kwa kuingilia watu wa VIP pamoja na VIPA. Lakini wale wa viingilio vya shilingi 10,000 pia magari yatapatikana pembeni au karibu ya mageti hayo ili kuepuka usumbufu. Na wale wa shilingi 15,000 magari yatakuwa upande ule wa mashariki ambapo ndio watu wa mzunguko wanaingia, yatakuwa kule. Hatutauza tiketi ya shilingi 5,000 upande wa huku alafu mtu akaenda kule, ili kwa sababu hii italeta contradiction. Kwa hiyo watu waelewe na wafahamu hivyo kwamba wajipange kwenye maeneo hayo.
Na utaratibu lini tiketi zitaanza kuuzwa?
Of course bado hatujaweza kujua kwamba ni lini tiketi itaanza kuuzwa, lakini sina shaka tutauza siku hiyo hiyo ya mchezo na tutaanza kuuza tu mapema. Kubwa ni kuepuka ubadhilifu katika tiketi. Tunajua kwamba teknolojia sasa hivi imekuwa, mtu ukimuuzia tiketi leo, kuna uhakika kesho ukaja kuzikuta nyingi tu ziko mtaani. Kwa hiyo niseme tu kwamba tiketi tutauza siku hiyo hiyo ya mchezo mapema sana kuanzia saa 12 asubuhi katika uwanja wa Jamhuri.